Stano. Kwani mnafikiri mimi ni mjinga? Nikimweka hapa mnafikiri, kwani mnafikiri mimi ni mjinga? Eh? Mimi namsoma. Nakwambia we director, ujue nikimweka pale wakati mlimkuta hapo, si nilikuwa najua mtampa.
Hai watu wangu, guy, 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 guy. Nimeona hapa hii video ya nani hii ya FOOTSUBISH akiwarn nani, akiwarn hao wakina nani, hao wakina director wa Stano. Ameongea sana, ameongea sana, nitawekea hapo kidogo muone vile iko. And then pia yenye imenifanya tu nikararuka roho yangu sana ni vile Stano yuongea. Stano anaongea sema alikuwa pale ile siku wakimtoa yeye kidney, kuna watoto walitolewa kidney wadogo ambao hawana maneno, ambao hawana hatia. Alafu pia kuna watoto wengine ambao pia wanafaa kutolewa kidneys. Sasa yuko pale kwa hospitali anatumia his last drop of energy. Yaani akiongea akisema, jamani, hao watoto mfanye bidii, mimi nawaona mko live pale, tokeni muende msave hao watoto, hao watoto wataenda kuuawa bure. Yaani imagine, yani yule mtu ambaye ako na roho ya huruma yenye Mungu alimtuma aokoe watu innocent ambao hawajiwezi, Mungu alimtuma awe akifanya hiyo kazi, na imagine amepitia haya yote. FOOTSUBISH vile alimfanya nani, kama saa hii kweli hata yeye mwenyewe FOOTSUBISH anajisifia, anasema Stano hawezi pona, Stano hawezi pona, lakini kwa jina la Yesu atapona. Who is that man that speaketh when God has not spoken? Who is that man that speaketh when God has not spoken? Wewe utapanga ya kwako, Mungu naye anapanga ya kwake. You are just a man. Unaona? So usiuzie watu vitisho. Mungu amemponya nani, amemuwezesha Stano afikie hapa alipofika. Imagine mpaka Stano yuko pale kwa hospitali anasema ni nani amenisaliti, nani amenisaliti? Yaani hii story ya kusalitiana inakuwa nyingi. Watu ambao wako karibu nawe ndio wanakusaliti, ndio wanakusaliti, ndio wanakusaliti. Sasa kwa hii mission ambaye iko na nani, iko na Stano hii ya wakina Stano kwenda kuokolea hao watoto, kuna mtu mmoja ambaye ana snitch pale mpaka amekwenda kumwambia huyo nani, huyo FOOTSUBISH kama Stano hata yuko kwa hospitali, amemwambia mpaka hospitali yenyewe. Stano is sick, worried about his whereabout, ajui kama wale wanaweza honga madaktari nini pesa wakamdunga sindano mbaya ama ajui ni nini. Yaani hapa tu ni kuomba Mungu, si ndio guys? Nitawadropia kale ka video kidogo tu muone, and kindly if you haven't subscribed, just please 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 subscribe on my channel, like my videos, and may God bless you guys, okay?